بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi kwa ajili ya kutaka kujua msingi wa dini ya Kiislamu. Leo tunaendelea kutazama juu ya fani ya historia au tarehe, tukiwa tumemaliza mada za kidato cha kwanza. Sasa tunaendelea katika mada za kidato cha pili. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Katika kipindi hiki cha leo tutaanza kuwabainishia juu ya yale ambayo tutajifunza katika kidato hiki cha pili. Kidato cha pili katika mada ya historia ina mada kuu sita. Mada ya kwanza inahusiana na kujiangalia bara Arab zama za Jahilia, yani katika karne ya sita kwa mujibu wa kalenda ya AD. Pili, mada ya pili tutakayojifunza ni juu ya nasaba na malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada ya tatu tutakayojifunza ni juu ya kuandaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo tutajifunza kwa kina juu ya mada hiyo. Na mada ya nne ambayo tutajifunza ni juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingania Uislamu Maka. Na mada ya tano ambayo tutatazama ni juu ya misukosuko ambayo imewakuta masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume mwenyewe, tukianzia juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, misukosuko aliyopata Abubakar radhiallahu anhu, vile vile Bilal radhiallahu anhu, vile vile Abu Fukaya, lakini Bizinira pamoja na Kabab radhiallahu anhu, pamoja na Ammar bin Yasir na mama yake Ammar bin Yasir, vile vile na Amir bin Furaira na Bi Lubaina. Vile vile tutaangalia na mambo mengine ambayo yanajia hapa. Hebu tufafanue kwa muhtasari juu ya bara Arab zama za Jahilia karne ya sita, ni mambo gani ambayo tutajifunza pale. Jambo la kwanza tutakalojifunza kuhusiana na bara Arab, tutaanza kuitazama bara Arab jiografia yake. Tutatazama vile vile hali ya hewa ya bara Arab. Tutatazama vile vile uchumi wa bara Arab. Tutatazama na wakazi wa bara Arab na maisha yao. Tutatazama vile vile juu ya maadili ya wakazi. Tutatazama vile vile na imani ambazo ni za wakazi wa hili bara Arab katika kile kipindi cha karne ya sita. Jambo jingine ambalo tutatazama, tutaangalia maadili ya wakazi wa sehemu nyingine ulimwenguni. Pia tutatazama mji wa Maka, tutatazama pia juu ya kabila la Quraysh, lakini vile vile tutatazama juu ya mwaka wa tembo. Haya ni mambo ambayo yanahusiana na mada ya kwanza juu ya bara Arab zama za Jahilia karne ya sita, Anno Domini wengine wanasema au baada ya Kristo. Lakini mada ya pili kama nilivyosema, tutatazama juu ya nasaba na malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutatazama mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza tutatazama juu ya namna alivyolelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bibi Halima kule Taif, na jambo la pili tutakalotazama ni juu ya malezi aliyokuwa ameyapata Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya baba yake mdogo Abu Talib, ambaye vile vile ni baba yake Ali bin Abi Talib. Jambo la tatu tutakalolitazama katika mada ya tatu ni kuandaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kuandaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuko kwa aina mbili. Kwanza kulikuwa kuna kuandaliwa kiilham, lakini pia tutatazama juu ya tabia yake katika ujana. Tutatazama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujana wake aliweza kujiunga na chama cha kutetea wanyonge, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kushiriki katika misafara ya kibiashara. Lakini vile vile tutatazama na juu ya ndoa yake alipokuwa ameweza kumuoa Bi Khadija. Lakini jingine ambalo tutatazama ni jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijali matatizo ya wengine. Lakini jingine ambalo tutajifunza katika namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ameandaliwa ni kusuluhisha mzozo wa kurejesha Hajaratu Aswad, ambalo ni jiwe jeusi lililoko katika Al-Kaaba, lipo mpaka leo hii. Lakini jingine ni kujitenga pangoni katika pango la Hira ambalo liko katika mlima ambao wengi wanaita Jabal Hira, leo hii unaitwa Jabal Nur. Lakini jingine ambalo tutajifunza ni juu ya ndoto za kweli ambazo zilikuwa akiota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jingine ambalo tutaangalia ni juu ya mafunzo yatokanayo na maandalizi haya ya kiilhamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuangalia mafunzo yatokanayo na maandalizi ya Mtume kiilhamu, tutaendelea katika awamu ya pili kuangalia namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa kimafunzo hasa baada ya kupewa utume. Lakini jingine tutakalotazama ni mafunzo yatokanayo na maandalizi ya kimafunzo. Ukiacha yale ya kiilhamu, hapo tutaangalia juu ya mafunzo yatokanayo na maandalizi ya kimafunzo. Mada inayofuata kama nilivyosema, mada ya nne, tutaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa analingania Uislamu katika mji wa Makka. Tunaona kwamba alianza kulingania kwa siri, tutalifafanua hilo baadaye tutakapofika kwenye mada hiyo. Lakini vile vile namna ambavyo baada ya kumaliza kwa siri akaanza kulingania Uislamu katika jamii nzima. Kama nilivyosema, mada ya tano inahusiana na magumu ambayo yalimkumba Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake na vitimbi mbalimbali vilivyofanywa na makafiri katika mji wa Maka. Tuangalia fitna mbalimbali alizofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe, fitna zilizofanywa kwa Abubakar, fitna zilizofanywa kwa Bilal bin Rabah radhiallahu anhu pamoja na akina Fukaiha na wengineo. Lakini jingine tutaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolingania Uislamu katika mji wa Taif baada ya fitna kuzidi katika mji wa Maka, alipokelewaje. Lakini jingine ambalo tutalitazama ni juu ya safari ya Miraj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jingine tutaangalia juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya juhudi ya kulingania katika siku za Hija. Lakini tutatazama baadhi ya mikataba. Mikataba yenyewe hapa tutakayoitazama ni mikataba ya Akaba, ilikuwa mikataba miwili muhimu. Na jingine tutakalojifunza katika hii mada ni mafunzo yatokanayo na mikataba ya Akaba. Baada ya hapo tutaangalia mada ya mwisho, mada ya sita, ambayo ni kuhajir kwa Waislamu wa Maka kwenda Madina, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu walihama kutoka Maka kwenda Madina. Lakini hapa tutatazama baadhi ya njama zilizofanyika kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile tutaangalia mafunzo yatokanayo na hijra yenyewe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Tukimaliza hapo, tutaangalia katika kipindi chetu kingine vitakavyofuata juu ya kidato cha tatu kuhusiana na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, alianzaje, aliendeleaje hadi kutawafu kwake. Katika kipindi hiki cha leo tutaendelea kwa kuanza kuangalia mada ya kwanza ambayo ni bara Arab zama za jahilia katika karne ya 6 Anno Domino. Nini maana ya zama za jahilia? Hapo ndio tutakapoanzia. Maana wengi wakisikia jahilia hawajui jahilia ni kitu gani. Zama za jahilia maana yake ni zama ambazo watu wa bara Arabu na kwingineko duniani walikuwa wakiendesha maisha yao ya kibinafsi na kijamii kwa kufuata matashi yao kinyume na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao umepitia katika vitabu vyake na sunna za mitume wake waliotangulia. Watu wakati huo walikuwa wamejisahau, wanaendesha maisha yao bila kuangalia Mwenyezi Mungu anataka nini, hataki nini.
Wao ndio wenye kupanga cha kufanya na wao ndio wenye kupanga nini ni kipi waache. Dunia wakati wa karne ya 6 ilikuwa katika giza nene la ujinga. Ujinga ndio unaoitwa ujahilia. Ndipo wakati huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mwaka unaoitwa mwaka wa Tembo, ambao wengi wanakadiria mwaka huo ni mwaka 571. Ni zipi tabia za watu katika hiki kipindi cha zama za jahilia? Tabia zao ni kwamba ubabe ulikuwa umetawala, unyang'anyi, uporaji mali ya misafara ya kibiashara, wao kwao ilikuwa ndio maisha ya kawaida na ndio ya kujivunia. Mtu anajivunia amekwapua vya watu, mtu anajivunia amefanya hili la watu. Kama ambavyo baadhi ya watu leo hii unakuta anakaa na kuitisha vigenge, anajadili, anasema sisi katika ujana wetu usituone, nilikuwa nafunga baa kwa fujo. Yaani anaenda anafanya vurugu katika baa kiasi ambacho wenye baa wanalazimika kuifunga kwa sababu ya vurugu yake, na yeye ndiyo anajojisifu. Basi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati anazaliwa, maisha ya watu yalikuwa katika utaratibu huo: ubabe, unyang'anyi, uporaji wa mali ya misafara ya biashara. Kwa kuwa tumeshaona kwamba wakati huo utaelezea baadaye msafara wao mara nyingi walikuwa wanatumia nini. Lakini jingine ambalo tunaona kwamba wanyonge hawakuwa na haki kabisa. Kwa mfano, tunakuta kwamba wanawake walirithiwa kama bidhaa. Baba anapokufa ameacha wake wengi, basi mtoto wake mkubwa anaweza kumchukua mmoja katika wake zake, mama zake wadogo, kumfanya ni mke wake, ili tu asipewe chochote katika mali ambazo zimeachwa na baba. Kwa hiyo wakati huo ilikuwa wanawake wakirithiwa kama bidhaa. Ulevi, kamari na ufuska ilikuwa ni mtindo wa maisha. Watoto wa kike wakiuliwa, kwani ilionekana aibu kuwa na watoto wa kike. Kuna baadhi ya nyakati watoto wa kike walikuwa wanazikwa wakiwa hai. Ndipo Mwenyezi Mungu anatukumbusha juu ya tabia yao hii kwamba siku ya Kiyama hawa watoto wa kike waliozikwa watasema bi ayyi dhanbin kutilat, ni dhambi gani iliyotupelekea sisi tustahiki kufa tusiendelee kuishi. Lakini bara Arabu zama hizo walikuwa watoto wa kike. Hata miongoni mwa watoto wa maswahaba kabla hawajasilimu waliweza kuyaona haya matukio na waliweza kuyafanya haya matukio, na wengine ni kutokana na vurugu hizo ndizo zilizokuja kupelekea baadaye waje kusilimu. Hebu tutazame jiografia ya bara Arab au Arabian Peninsula zama hiyo ilikuwaje. Kwanza tujue ilipo bara Arabu au Arabian Peninsula iko wapi? Kimsingi iko kusini magharibi katika bara la Asia. Imezungukwa na bahari ya Shamu au Red Sea upande wa magharibi, lakini vile vile imezungukwa na ghuba ya Uajemi na Oman upande wa mashariki. Vile vile imezungukwa na bahari ya Uarabuni upande wa kusini, lakini vile vile imezungukwa na jangwa la Syria upande wa kaskazini. Bara Arab liko katikati ya mabara makubwa matatu, mabara ya Asia, Ulaya na Afrika. Nchi za bara Arabu wakati huo zilikuwa ni Hijaz, inaitwa Hijaz, Najdi, Yemen, Hadhramaut pamoja na Oman. Miji ya Maka na Madina ilikuwa ndiyo kitovu cha Uislamu katika zama hizo. Lakini jingine ambalo tunajifunza ni kwamba hali ya hewa kwa wakati huo ni kwamba ukanda mkubwa ulikuwa ni jangwa ambalo limeandamana na kiangazi cha joto kali sana, mvua zikiwa zinanyesha kwa nadra. Lakini kwa upande wa nchi za Yemen ambako ni upande wa kusini huku kuna mvua za mara kwa mara, na hivyo kilimo kilikuwa kinafanyika. Kuna mabwawa manne makubwa tu ya kudumu na visima na chemchemu sehemu mbalimbali: Madina, Taif, Yemen, Hadhramaut, Oman pamoja na Maka. Lakini uchumi wa bara Arab ilikuwa ni kilimo, ambapo kilimo chenyewe ni mitende na ndio chakula chao muhimu, pamoja na mizabibu. Kulikuwa kuna ngano, shairi, kahawa na matunda, hasa katika maeneo ya Yemen. Lakini walikuwa na mifugo kwa ajili ya chakula na usafiri. Kwa ajili ya chakula walikuwa wakifuga ngamia, mbuzi na kondoo, lakini kwa ajili ya usafiri walikuwa wakifuga ngamia, farasi, punda na nyumbu. Wakati huo ilikuwa kumiliki farasi ni alama ya utukufu, huitumia kwa ajili ya vita michezo na kuindia. Uchumi wa bara Arabu kwa sasa, mafuta ndiyo yanayoongoza. Theluthi ya mafuta yote ulimwenguni yanapatikana Saudi Arabia. Kisha kuna Kuwait, kuna Abu Dhabi, kuna Qatar na Trust States. Zote hizi ndio zinatoa mafuta kwa wingi duniani. Lakini nyingine katika uchumi wa sasa ni kwamba kuna masuala ya madini ya gypsum, kuna jasi, kuna shaba, kuna manganese, kuna madini ya fedha au silver, kuna dhahabu, kuna sulfur na kuna madini ya risasi au lead. Haya ndio madini ambayo yanapatikana. Lakini wakazi wa Arabuni ni watu wenye makazi ya kudumu ambao ni watu wa mjini, lakini wengine ni watu ambao hawana makazi ya kudumu waliokuwa wanajulikana kama mabedui. Kipindi kijacho tutaanza kuangazia juu ya maeneo mengine yanayohusiana na somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu, tukiangalia juu ya imani na maadili ya watu wakati huo. Hadi kipindi hicho, ni wageni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.